Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uwani, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Kama unakumbuka vizuri sehemu ya 15, sehemu iliyopita na maanisha tulisha pale ambapo kulikuwa na mazungumzo pale baa kati ya Idi pamoja na Taaribu wakiwa wanaendelea kulewa tu. Malengo yao sasa na makubaliano ilikuwa ni kwamba watumie gari la bwana Idi kwenda kuvamia kwa bwana Mahmudi kama ambavyo alikuwa amepanga Idi, Taaribu pamoja na kina Zido kwamba wakavamie pesa, na walipanga kwamba kama wakipata pesa hizo basi watatimkia South Africa. Je, walifanikiwa? Ukweli wote na majibu yote niko nayo hapa katika sehemu hii. Ni sehemu ya 16. Simulizi hii kama hutaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi utaipata katika application ya SMX app ambayo unaweza kuipakua Play Store ukasikiliza simulizi hizi nyingi tu na ni mpya kabisa ambazo tunazisimulia kutoka Simulizi Mix. Huko mtaani habari za kufumaniwa kwa Mama Hilda ziliendelea kuzagaa kwa spidi sana. Yaani kama ingekuwa ndo miaka ya hivi sasa, nadhani video zake nyingi zingezagaa kwa fujo sana. Luhila nzima, karibu sehemu zote, kuanzia sokoni, mitaani, kwenye majumba ya watu, mpaka kwenye vilabu vya pombe ambako pia habari hizi zinafikia Hilda ambaye alikuwa ameshapata mfadhili aliyekuwa anamnunulia ulanzi ambao waliunywa taratibu, na alikuwa anasubiri giza liingie kusudi waingie kichakani wapeane dudu. Mara baada ya Hilda kuzinasa habari hizo, huwezi kuamini kabisa, ukweli alizipotezea na kuzidharau kabisa. Shauri zake. Nani alimwambia yaingie kichakani mchana wote huu? Alikuwa anajiongelesha vile Hilda aliyekuwa anaendelea tu kunywa pombe yake ya ulanzi ambayo yeye angeenda kuilipia kama alivyokuwa ameilipia mama yake. Na sio kwamba Hilda hakuwa na kumbukumbu juu ya baba yake, lakini alikuwa anaona kwamba kumhudumia baba yake mzee Komba alikuwa ni jukumu lake. Shangazi yake Hilda akiwa ameshashuhudia kilichokuwa kimetokea kwa wifi yake, yani mke wa mzee Komba, kama tunavyomfahamu kwamba ni mama Hilda mwenyewe, na alipoona watu wanatawanyika na kumwacha mama Hilda akiwa amefungiwa ndani ya ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, na huku mgambo alikuwa anaingia porini kwenda kumsaka bwana Njogopa, yeye aliondoka zake na kuelekea zahanati ambako alikuwa amemwacha kaka yake mzee Komba. Vipi, umewakuta? Aliuliza vile mzee Komba ambaye hata sauti yake ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika tatizo la kiafya. Sijawakuta. Nitaenda tena baadaye kuwaona kwa sababu nadhani nitahitajika kukaa huku kwa siku kadhaa hivi kusudi nikuhudumie. Alizungumza vile shangazi huku akiwa anajitabasamu mwenyewe, lakini katika moyo wake alikuwa ana nusu furaha kwa kile ambacho alikuwa amemkuta nacho wifi yake mzinzi, ambacho kilimfanya mtelekeze mume wake pale hospitali. Lakini pia alikuwa na nusu huzuni kwa kaka yake kuchagua mke wa aina kama ile, na kwa familia yake ilikuwa inazidi kumvuruga. Sio mama aliyefumaniwa porini wala binti yake aliyekuwa amebatizwa jina la Tembele la Uwani, yani msaada kwa wenye njaa. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa zaidi shangazi ilikuwa ni namna ambavyo angeweza kumhudumia kaka yake hapo hospitali, maana wenyeji wake walikuwa hawaeleweki kabisa, na mmoja ndo huyu alikuwa ameshafungiwa ndani kwa usalama wake akiwa ameshatembezwa uchi na kushuhudiwa karibia na nusu ya wanakijiji wenzake wote wa pale Luhila. Wakati anaendelea tu kuanza na kuwazua huku akiwa anashindwa kabisa kumsimulia kaka yake juu ya kilichotokea huko mtaani. Mara akaingia mzee Nyone pale hospitali na alikuwa anatoa harufu kali sana ya pombe aina ya ulanzi, kitendo kilichomshangaza sana hata yule nesi, maana yule ni mmoja kati ya wale waliomleta pale zahanati na kisha baadaye kumtelekeza. Pole sana bwana Komba, nimekutana na Ngonyani akanieleza kilichotokea kwamba umeletwa hapo hospitali. Alizungumza vile bwana Nyone huku akiwa anataka kukaa kwenye kitanda cha pembeni, maana mle ndani kulikuwa na vitanda viwili tu. Samahani sana mzee wangu, aturuhusu kukaa kwenye kitanda, alizungumza vile nesi akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakupendezwa na ujio wa mzee yule pale hospitali. Ndio bwana Komba, za toka juzi, maana tuliona tu ghafla umeingia ndani alafu shemeji anapiga kelele, tukajua labda mnapigana kule, mara ho msaada msaada. Hivi kilitokea kitu gani? Aliuliza vile mzee Nyone huku akiwa anaacha kukaa kwenye kitanda kama ambavyo alikuwa ameambiwa, na alibakia tu amesimama, lakini Komba hakujibu kitu kabisa. Kwani kaka huyo ni rafiki yako? Aliuliza vile dada yake na Komba. Kama Nyoni angekuwa na akili za akiba, basi angegundua kwamba swali hilo lilikuwa la mtego kabisa.
Ndio, mimi ni rafiki yake tena wa kushibana kabisa. Unadhani hapa hospitali aliletwa na nani kama sio sisi wenyewe? Alizungumza pale Nyoni kwa majisifu kweli kweli. Kwa toka ukutani na Ngonyani asubuhi ndio nakuja sasa hivi. Safari aliuliza vile nesi. Kulikuwa na tukio huko mtaani ndio limenichelewesha kidogo. Maana bila mimi shemeji angekuwa ameshakufa sasa hivi hapa. Alizungumza pale Nyoni huku akiwa anajisifu, huku Komba akiwa hajielewa kabisa kilichokuwa kinaendelea kama ilivyokuwa kwa nesi pamoja na shangazi. We kaka wewe, acha uongo kabisa wewe. Umesaidia kitu gani pale? Ni tena hata sura yako sikuiona kabisa. Ama ndo umbea umbea tu umekuleta hapa hospitali? Aliuliza pale shangazi kwa sauti ya kusuta hivi. Na tena mtu mbaya sana huyo mzee. Wewe na wenzako mlimkimbia mwenzenu hapa hospitali, leo umesikia umbea ndo unakuja kuleta hapa hospitali. Tafadhali tunaomba kabisa uondoke hapa hospitali. Mgonjwa anataka kupumzika, ondoka kabisa. Alizungumza pale nesi, na kabla hajamalizia kuongea tayari Nyoni alikuwa ameshatoka kwa hasira na aliwaacha wakina shangazi wakiwa wanacheka pale hospitali. Jamani, kwani kimetokea kitu gani huko nyumbani? Aliuliza pale mzee Komba, na hapo alikuwa ameshaanza kuona picha picha hivi. Shangazi hakuwa na jinsi, akaanza kusimulia kama ilivyokuwa, na mwisho wa simulizi mzee Komba akazungumza. Kwa nilivyosikia ya mwanzo, kwa sasa siwezi tena kuzimia, alizungumza pale mzee Komba. Mara baada ya hapo Higino alipewa nafasi ya kuzungumza. Kwanza kabisa naomba niombe msamaha kwa kilichotokea mwanzo. Siwezi kabisa kumlaumu Soraya kunificha kwamba ni mtoto wa Mahmudi. Pengine alisita kidogo kuendelea kuzungumza Higino. Ni kama alipatwa na kihoro fulani cha furaha hivi. Pengine alikuwa nadhania nisingekuwa naye, lakini ukweli ni kwamba kutoka mwaka 1998 sijawahi kabisa kujua wala kuwaza kwamba Soraya atakuwa ni mtoto wa Mahmudi. Nilikuwa naomba msamaha sana kwa usumbufu uliojitokeza kwa kukataa kwangu kuwa simjui mtoto huyu wa Mahmudi, lakini pia naomba msinilaumu sana kwa hilo. Mwisho ningependa kuwaambia kwamba nimekuja hapa pamoja na babangu pamoja na mama yangu hawa hapa. Alimaliza kuzungumza vile Higino na mjomba kadakia. Baba pamoja na mama Higino wasimame waje hapa mbele wasalimie. Alizungumza vile mjomba, na ikawa vile baba pamoja na mama kina Higino walisogea mbele walipokuwepo akina Higino, na huko nyuso zao zilizokuwa za furaha zilikuwa zimetawala miongoni mwao. Karibuni sana katika nyumba hii jamani, na tunaomba mtueleze malengo yenu kwa binti yetu. Alizungumza vile mjomba, na hapo kila mmoja alitulia kusikiliza tu. Asanteni sana jamani. Kwa kweli mimi hapa ni zaidi ya nyie mliokuwa mnajua kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu kwa upande wangu nilikuwa najiandaa kwa mshenga. Labda Higino mwenyewe aeleze mipango yake mwenyewe kwa binti huyu. Alizungumza vile mzee Frank kwa sauti ya upole kama mwanae, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amependezwa sana na tukio lile lilikuwa limetokea mahali pale kwa kijana wake kumpata mchumba na tena mtoto wa Mahmudi, ukiachilia mbali utajiri wa baba yake. Lakini pia msichana huyu alikuwa na moyo wa huruma sana, alikuwa ni mzuri sana pia wa sura. Mipango yangu ni kutafuta kazi kusudi niweze kupata nyumba ya kukaa pamoja na Soraya, na ndipo mara baada ya hapo tutafunga ndoa. Alizungumza vile kwa ufupi kijana Higino, jibu ambalo kila mmoja lilipenda kweli kweli. Sasa uliwadia muda wa mzee Mahmudi mwenyewe kuzungumza jambo, lakini kabla hajaongea lolote mara simu yake ilianza kuita, na alipoitazama alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Kiislamu. Samahani kidogo jamani, alizungumza vile mzee Mahmudi na kisha kupokea simu ile. Halo, asalamu alaikum mwenyekiti, alisalimia vile bwana Mahmudi, huku watu walikuwa wanaendelea tu na maongezi ya chini chini. Walikuwa na sifa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea ndani ya nyumba ile ya mzee Mahmudi. Wa alaikum salamu Mahmudi, naona nimeingilia shughuli yako, pole sana kwa hilo, alizungumza vile mwenyekiti, huku Soraya alikuwa anasikia kwa mbali sauti iliyokuwa inatoka kwenye simu ya baba yake. Ukweli Mahmudi alishangaa sana kusikia kwamba mzee wa baraza alikuwa anafahamu shughuli ile iliyokuwa inaendelea mle ndani mwake. Alishangaa sana mzee Mahmudi. Oh, hakuna tatizo kabisa mwenyekiti, tunaweza kuzungumza tu, alizungumza vile Mahmudi, ambaye sasa mapigo yake ya moyo yalianza kuongezeka kasi, maana hakujua kabisa ile simu ilikuwa inataka kuleta ujumbe gani, na mwenyekiti alikuwa amejuaje kama leo kulikuwa na shughuli pale nyumbani kwake. Mahmudi, hivi umeshindwa kabisa kuwaona vijana wote wa Kiislamu mpaka unataka kumkabidhi binti yako kwa kafiri kweli? Swali lile gumu sio tu lilisikika kwa mzee Mahmudi peke yake, hata kwa Soraya pia aliyokuwa amesimama karibu kabisa na babake aliweza kusikia swali hilo, ambako akainua uso wake na kisha kumtazama babake kwa macho makali ya hasira, Ukisema kwamba Soraya alikuwa anataka kupokonya ile simu kutoka kwa babake na kisha azungumzie yeye. Hilo Mahmudi aliligundua na alikuwa ameshagundua kwamba binti yake alikuwa amesikia maongezi ya mwenyekiti. Okay, baadaye mwenyekiti, alizungumza vile Mahmudi na kukata simu ile bila kumaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza na mwenyekiti. Na baada ya kukata simu, Mahmudi ambaye ni kweli alikumbuka kwamba kijana huyu aliwahi kumweleza kwamba yeye sio Muislamu, lakini leo Mahmudi hakuwahi kabisa kuliwazia jambo hilo kabisa. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya furaha ya kuona kwamba jambo lake lilikuwa linatumia bila kuumiza upande wote ule. Akamtazama binti yake Soraya ambaye sasa ni kama alikuwa ameshaanza kupoa tayari mara baada ya kuona babake amepuuza simu ya mwenyekiti ambayo haikuwa ya kistaarabu kabisa, hasa kwa jina ambalo mwenyekiti alikuwa amelitumia kwa mpenzi wake Higino eti kafiri. Kuna hivyo mwenyekiti akawatazama watu waliokuwepo mahali pale ambao aliwaona wakiwa wametulia tu wanasubiri azungumze jambo mzee Mahmudi. Samahani sana jamani, nadhani mnafahamu mambo ya kibiashara haya, alizungumza vile mzee Mahmudi akiondoa ngoma juani hivi. Labda kwa ufupi kuna mambo mawili ambayo ningependa kuyazungumza. La kwanza ni niliwahi kuahidi kwamba siku nikikutana na kijana huyu ambaye amemsaidia sana mara tatu binti yangu bila kuhitaji chochote, na hata alipoambiwa kwamba aje nyumbani yeye hakuwa tayari kabisa kufanya hivyo, lakini sasa nimeshapata jibu bila hata kumuuliza. Ukweli ni kwamba kijana Higino ana moyo wa kusaidia sana, maana hata mimi pia alinisaidia na pia nilitoa ahadi kwamba endapo nitapata jibu la kulizisha nitamruhusu kumchumbia binti yangu na bila sharti lolote lile. Alizungumza vile mzee Mahmudi, na wakati ule simu yake ilianza kuita tena. Akatoa na kisha kuitazama mpigaji alikuwa ni nani, akaona kwamba mpigaji alikuwa ni mwenyekiti. Akarudisha simu ile mfukoni na kuendelea kuzungumza. Lakini pili, nimekubaliana kabisa na uchumba wa binti yangu na kijana huyu, kwa kuanzia sasa wako huru kuanza taratibu zote za kuleta barua kusudi tufanye mipango ya ndoa. Lakini tatu, japo niliwahi kusema kwamba nitamruhusu Higino amchumbie Soraya bila masharti yoyote, lakini kuna swala hili la dini hapa. Nadhani mzee Frank pamoja na familia yako nyie mkiwa ndo waoaji, tunawapatia uhuru wa kuamua lolote ambalo mtaona ni la busara na litakuwa na faida kwenu kusudi watoto waweze kuishi kwa amani na furaha. Na mwisho niwaeleze tu ndugu zangu kwamba sasa hivi mama pamoja na babake na Higino nitawakabidhi gari dogo ambalo litakuwa la kwenu kabisa. Mtalitumia kuanzia sasa wakati mipango mingine ikiwa inaendelea kufanyika ili kuwapatia gari jingine kabisa hapo baadaye. Lakini pia tutaangalia na kuona mnapata nyumba nzuri kabisa ya kuishi, japo sijaona nyumba gani mnaishi kwa sasa. Lakini siku za baadaye pia tutawaongezeni biashara ambayo itakuwa ni ya kwenu, muendelee kuishi vizuri na maisha yenu yaimarike vizuri. Alizungumza vile mzee Mahmudi akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Vikaripuka vigelegele huko mama Higino pamoja na mumewe walikuwa wanashindwa kabisa kujizuia na kuamua kukumbatiana, huko mama Higino alikuwa anamwaga chozi la furaha kweli kweli. Na kwa Higino yeye sasa nitampatia kazi kama nilivyomwahidi, na pia nitampatia gari. Hapo hapo Soraya akaingilia kati. Kuhusu gari haina haja baba, tutatumia gari langu tu, na hata tutakapokuwa tunataka kubadilisha gari basi tutatumia wote gari moja. Alizungumza vile Soraya, napo watu walishikwa na butwa na hisia tofauti. Walikuwa wanaamini kwamba Higino alikuwa amekoseshwa bahati yake waziwazi kabisa. Unasemaje Higino, ni kweli anachosema Soraya? Safari aliuliza swali hilo mamake na Soraya. Yuko sahihi kabisa, maana binafsi sidhani kabisa kama tutakuwa na muda wa kila mmoja kutembelea gari lake. Nitakuwa natumia gari lake tu, isitoshe na mimi pia sina leseni ya kuendesha gari kwa sasa. Alijibu vile Higino akiwa na dalili zote za kwamba anachokisema kilikuwa kinatoka moyoni kabisa. Kama wao wameona inafaa basi mimi sina la kupinga. Kilichobakia sasa ni kwamba ruksa kwa familia ya bwana Higino kuleta barua muda wote na siku yoyote ile. Na sasa tuendelee kunywa pamoja na kula. Alizungumza vile bwana Mahmudi, na mambo yalienda kama ilivyokuwa imepangwa. Soraya pamoja na Higino ambao waliandaliwa chakula cha kipekee kabisa walikaa pamoja na Leila wakiwa wametengwa kabisa ili waweze kuwa huru, na mhudumu pekee aliyeweza kuwahudumia alikuwa ni Subira pekee. Wazazi wa Higino pamoja na wazazi wa Soraya walikaa kwa pamoja wakipata chakula cha pamoja na baadhi ya wageni wachache kama vile mjomba, mke wake pamoja na Jamali. Asante sana mzee Mahmudi, kwa kweli sidhani kama naweza kutoa shukrani zikawakilisha ukubwa wa shukrani ambayo itatosha kwa yale ambayo umetufanyia. Alizungumza vile mzee Frank wakati wanaendelea kula tu mapochopocho ambayo kwa hakika hajawahi kabisa kufikiria hata siku moja watawahi kula chakula kama kile.
Maana hata baadhi ya vyakula walikuwa nakula na kufurahia bila kujua hata vilikuwa vinaitwaje vyakula hivyo. Na kuna haja ya kuzungumza neno lolote ile kusudi kuelezea mlivyo. Hakika nyie ni watu wa pekee sana, alizungumza vile mzee Mahmudi. Wakati ule wakina Soraya walikuwa nakula na kufanyia na masiara ya kimapenzi hivi, lakini Soraya, ulichonifanyia sio vizuri unajua. Sasa kama nisingekuja na akina baba ingekuwaje? Aliuliza vile Higino huku akiwa anaendelea kula. Wakati mwingine walikuwa wanaishana chakula kwa mahaba makubwa. Leila alikuwa anashuhudia tu mapenzi yale. Nitakueleza kwa nini nilifanya vile, alizungumza vile Soraya na kuanza kumsimulia kile ambacho Taaribu alikifanya kwa kutaka kuvuruga penzi lao. Akamsimulia pia alichokibaini kupitia ile simu ya wale watekaji, na pia akamweleza wasiwasi wake kuhusu ujumbe wa funguo uliokuwa umeingia kwenye simu ile ile ukiwa unatoka kwa Taaribu. Kwa hivyo Higino, usiku wa leo naomba jambo moja. Kabla tujaenda kulala tusubiri kwanza tuone kama watakuja nyumbani au hawezi. Alafu tupige simu polisi waje kuwakamata. Alafu mimi nitoe ushahidi wa Taaribu kwamba ndiye aliyeniteka mimi na kuja kufanya mpango wa kuiba funguo kusudi waje kuiba. Alizungumza pale Soraya na Higino hakupinga jambo hilo, kwa vile kubaliana na Soraya kwamba iwe hivyo. Mara baada ya kupiga simu mara kadhaa bila kupokelewa, mwenyekiti wa baraza la wazee akatafsiri kwamba ilikuwa ni dharau kubwa sana. Hakuna aliye juu ya sheria za dini, hata kama una fedha kiasi gani. Alizungumza vile mwenyekiti huku akiwa anaanza kusambaza ujumbe kwa ujumbe wa baraza la wazee kuwajulisha kwamba Mahmudi alikuwa anamwozesha binti yake kwa kijana ambaye sio Muislamu mwenzao. Kiukweli tayari habari zile zilikuwa zimeshazagaa karibia sehemu zote, na aliyezitaonya alikuwa ni Bwana Mahadhi. Kwa hivyo hata mwenyekiti alipokuwa anatuma tena zile jumbe kwa mtu, alikuwa anajibiwa kwamba tayari nimeshasikia. Kwa hivyo akapanga siku ya pili wafanye kikao na Bwana Mahmudi aitwe katika kikao hicho kwa ajili ya kueleza sababu zilizomfanya Mahmudi amwozeshe binti yake kwa kijana ambaye sio dini yake. Taarifa hiyo ilikuwa ni njema sana kwa Bwana Mahadhi ambaye hakujua kabisa kwamba kijana wake usiku wa leo alikuwa na mpango mbaya sana kwa mzee Mahmudi. Shughuli iliisha salama kabisa mida ya saa 12. Leila ndiye aliyekuwa anaendesha gari aina ya Suzuki Escudo mali ya Bwana Frank na mke wake, ambalo liisha kujaziwa mafuta full tank, lakini pia alibeba zawadi nyingi sana kutoka kwa mama pamoja na baba Soraya. Walikuwa wamemwacha Higino pamoja na Soraya wakiwa wanaendelea tu na matembezi katika mitaa ya Songea mjini kwa miguu. Soraya alikuwa amejiziba uso wake na nikabu kama ilivyokuwa kawaida yake. Tukipata mtoto tutakuwa tunatembea naye kama hivi, eh? Alizungumza vile Soraya huku akiwa anachekacheka mwenyewe. Alikuwa ameshikana mkono na mpenzi wake Higino, alikuwa anazidi kukatiza mitaa ya Songea mjini, maeneo ya karibu na nyumbani kwa kina Soraya. Kupata mtoto si mpaka upate mimba jamani, aliuliza pale Higino. Ndiyo, si utanipatia mimba au? Alizungumza pale Soraya huku akiwa anacheka cheka mwenyewe. Da, sasa wewe unataka mzee Mahmudi anifunge mimi? Yaani nikupe mimba alafu tutamwambiaje sasa? Aliuliza pale Higino akiwa anaonyesha wazi kutokukubaliana na swala hilo la kupeana mimba. Soraya alishika kidogo. Si tutakuwa tumeshaoana jamani, sasa ya kufunge kivipi? Aliuliza pale Soraya. Hata kama tutakuwa tumeoana, kuna hujawahi kusikia kwamba kuna mtu amempiga risasi mtu kwa sababu ya kupachika mimba binti yake? Alizungumza pale Higino akiwa anaonyesha msisitizo mkubwa sana kiasi cha kumshangaza hata Soraya. Hivyo mbona uamini lakini? Unadhani watu hawajui kwamba hiki ambacho tunakifanya mwisho wake na kupata mimba na kuzaa na kuwa na watoto? Aliuliza pale Soraya, na Higino akamtazama Soraya kwa mshangao. Soraya akazidi kumshangaa Higino ambaye ghafla aliangua kicheko kikubwa sana. Lione kwanza. Yaani kumbe linanitania tu, alizungumza pale Soraya akiwa anampiga kijikofi cha mgongoni mpenzi wake Higino, wakati wanaendelea tu na matembezi yao huku akiwa anazungumza na kucheka kwa furaha wakiwa wanakatiza barabara ya mtaa wa Wahindi maarufu kama mtaa wa Verisi. Mara wakashangaa kuliona gari la polisi linasimama mbele yao likiwa na askari kama sita nyuma ya gari hilo. Wote walikuwa na bunduki aina ya SMG, wapo waliovalia na vijikoti vifupi vya rangi nyeusi vyenye mikono mifupi, lakini pia wapo walioongeza na miwani meusi. Wote walikuwa wanatazama kina Higino, lakini macho yalikuwa yanamlenga Soraya ambaye alikuwa ameshaanza kuogopa tayari, maana wote wawili hawakuelewa kabisa ni kwa nini ile gari la polisi lilikuwa limesimama mbele yao namna ile, na ukizingatia hata ule mpango wao wa kuwapigia simu polisi pia ulikuwa bado haujafanyika. Higino, mimi nasikiaga kwamba polisi wanakuaga waonevu sana, si unaweza kupigana nao? Aliuliza pale Soraya kwa sauti ya chini ya kunong'ona hivi, na kwa taratibu akiwa anarudi nyuma na kusimama nyuma ya Higino. Wewe huoni zile bunduki zile? Aliuliza pale Higino akiwa anamaanisha kwamba ilikuwa ni vigumu kwa wao kupambana na wale polisi kama kweli walikuwa na lengo la kuwanyanyasa tu.
Ikiwa ni imani potofu ya watu wengi juu ya jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi lipo tu kwa ajili ya kunyanyasa watu. Akiwa amesimama kwa uoga nyuma ya mpenzi wake Higino aliyekuwa amesimama tu akiwa analitazama kwa makini ile gari la polisi lilikuwa limesimama tu mbele yao bila wale polisi nyuma ya gari kushuka, na badala yake ulifunguliwa mlango wa mbele upande wa kushoto ambao huu anakaliwa na abiria. Alishuka polisi mmoja aliyevalia sare zake bila jaketi wala miwani na bunduki, na kisha alianza kuwasogelea. Soraya alitoa macho ya uoga tu, lakini kila yule askari polisi mwenye nyota moja alipokuwa anasogelea alikuwa anashangaa kumwona akiwa na tabasamu tu. Soraya akamtazama Higino na kumwona naye pia alikuwa na tabasamu. Oh brother Kiwili, kumbe uliingia jeshi la polisi bwana? Soraya akamsikia vile Higino akiwa anauliza kwa mshangao kweli kweli. Ah, kwani babako hajakuambia bwana? Nilikutana naye juzi kule Mabatini, alikuja kutoa ripoti ya kuunguliwa na duka lenu. Nikamwambia kwamba mimi ni rafiki yako mkubwa sana. Alizungumza pale Kiwili akiwa anaonyesha kushangazwa na kutokupata taarifa kwa Higino juu yake. Mpaka hapo tayari Soraya alikuwa ameshaelewa kwamba hakukuwa na tatizo lolote lile wala hakukuwa na uadui kati yao na polisi zaidi ya urafiki tu. Baba alitingwa sana kuhusu duka ise. Sema nashukuru sana ameshajenga jingine, na hivi leo ilikuwa nikamsaidia kupanga vitu ndani ya duka jipya kabisa. Alizungumza pale Higino kwa sauti ile ile ya upole. Da, poleni sana bwana. Hivi bado hamjamuona huyu mshenzi tu tuje tumfundishe adabu? Aliuliza vile Kiwili ambaye ni yule ambaye alikuwa anasoma naye Luhuiko sekondari, na pia ndo huyu ambaye aliamuaga kumfundisha karate kule kwenye kambi ya jeshi la ulinzi. Bado hatujampata ise. Na aliyemuona ni baba peke yake tu. Jamaa anadai kwamba mimi ndo nilimvurugia mipango yake na sijajua kabisa ni mipango gani. Ndio maana alikuja kuchoma duka la baba. Alizungumza vile Higino, na wakati ule Soraya alikuwa anawasikiliza kwa makini kabisa, na aligundua kwamba hawa wawili sio tu kwamba walikuwa ni marafiki, bali walikuwa ni marafiki kutoka zamani kabisa waliopoteana muda mrefu, ikiwa ni rafiki wa kwanza wa Higino ambaye yeye alikuwa amemuona. Lakini vipi kuhusu akina Taaribu na wale wenzake? Hujakorofishana nao hivi karibuni tena? Aliuliza pale Kiwili, na hapo Soraya na Higino kila mmoja akamkumbuka Taaribu kivyake vyake tu. Soraya alikuwa anajiuliza kwa nini Taaribu hakuonekana kwenye ile shughuli pale nyumbani kwao. Higino naye alikuwa anajiuliza kwamba kama kweli Taaribu ni mtoto wa Mahmudi, mbona hajamuona pale nyumbani kwao wakati wote wa shughuli ile? Yule jamaa bwana amesumbua sana kama wiki mbili zilizopita hivi. Alikuja nyumbani pamoja na Hilda kunifanyia fujo, lakini sikufanya lolote lile. Alizungumza pale Higino akiwa anashindwa kuongea zaidi kwa kuhofia kwamba Soraya alikuwa pale, japo alikuwa anajua kuhusu vurugu ile ambayo alikuwa amefanya Taaribu. Na vipi kuhusu mazoezi ya karate wanaendelea nayo lakini? Aliuliza vile Kiwili ambaye sasa alianza kumtazama Soraya. Bado naendelea kaka, lakini nafanya mwenyewe tu nyumbani, si unajua tena majukumu, muda unakuwa ni mdogo sana. Alizungumza pale Higino, na hapo Kiwili akauliza kuhusu Soraya. Vipi, naona uko na sijui ndo shemeji? Aliuliza pale Kiwili kwa namna ya utani hivi huku akiwa na sita sita mwenyewe. Badala yake Higino alishika kidogo na kumtazama Soraya ambaye alikuwa anaonekana naye alikuwa anacheka cheka hivi. Ndio bwana, ni mchumba wangu huyu, lakini bado sijamuoa. Alizungumza pale Higino, sasa alikuwa anacheka cheka hivi. Oh, ni wa pale Luhuiko au? Aliuliza pale Kiwili, japo hakuwa na kumbukumbu ya msichana wa Kiarabu pale shuleni enzi zile wanasoma, na alihisi kwamba labda alikuwa ameanza form 1 wakati alikuwa ameshamaliza tayari shule. Hapana, huyu alikuwa anasoma Songea Girls kule, alijibu vile Higino. Okay, ni wa kule Luhila au? Aliuliza vile Kiwili ambaye ni kama hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona na kusikia kutoka kwa Higino kwamba eti alikuwa anamiliki msichana wa Kiarabu mzuri kama yule, ambapo pale mjini Songea walikuwa ni wachache sana kwa miaka ile. Hapana, mimi nakaa kwa mzee Mahmudi kule, si unamfahamu? Alijibu vile Soraya mwenyewe. Ndio napafahamu pale, na maana wewe ndio Soraya mtoto wa Mahmudi? Aliuliza vile Kiwili kwa mshangao kweli kweli. Ndio, ni mimi shemeji polisi, na tena kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Alizungumza vile Soraya na Kiwili akiwa bado kwenye mshangao akakubali kwamba aambiwe tu jambo lile. Hakuna tatizo kabisa, kama ni la kutoa msaada niko tayari. Siwezi kumwangusha kabisa rafiki yangu Higino. Alizungumza vile Kiwili huko macho yake akiwa bado tu hayaamini kama kweli rafiki yake Higino alikuwa anamiliki msichana Mwarabu mzuri kabisa, mtoto wa Mahmudi, mtoto mzuri kabisa wa Kiarabu, mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana hapa mkoani na Tanzania kwa ujumla. Mpe nambari yako ya simu tu Higino, tutakupigia baadaye, maana kuna mtu tunamtilia mashaka. Alizungumza pale Soraya ambaye daima sauti yake huwa ni nyororo kweli kweli na tamu, na kwa alikuwa ameukumbatia mkono wa mpenzi wake Higino tu. Unaweza kunifafanulia kidogo kusudi nijiandae?
Maana ninaweza kuja na nguvu kubwa kumbe ishu ni ndogo tu, na pia naweza kuja na nguvu kidogo kumbe ishu ikawa ni kubwa sana. Alizungumza vile Kiwili ambaye licha kukutana na rafiki yake Igno, lakini pia alikuwa anatamani kuiona sura ya shemeji yake Soraya, maana licha kuwahi kumuona siku moja tu akiwa shuleni kwao miaka mingi iliyopita, lakini hajawahi kabisa kumuona wakiwa karibu kama hivi. Hapo akina Higino wakamsimulia Kiwili mambo aliyokuwa anatilia mashaka kuhusu ujumbe ulioingia kwenye simu ya watekaji, na Kiwili hakuwa na pingamizi kabisa. Hakuna shida kabisa bwana Higino. Basi chukua nambari zangu za simu, kama mkiwaona tu wewe nijulishe, mimi leo niko doria, nitafika mara moja. Alizungumza vile Kiwili, na hapo akaongea mawili matatu na kisha waliagana na kila mmoja akaingia njia yake. Kiwili alikuwa anashindwa kabisa kuelewa Higino amempata pata vipi msichana mrembo mtoto wa Mahmudi kama yule. Yaani kumbe una rafiki askari polisi eh? Aliuliza vile Soraya wakiwa wanaendelea tu kutembea pale mjini. Walikuwa wanapandisha upande wa soko kuu wakifuata barabara ya Deluxe ili wazunguke kwa upande wa pili kutokea mtini pabu ili washuke nyumbani kwao sasa kama sehemu ya matembezi yao. Tayari walikuwa wameshapeana namba za simu na Kiwili kwa ajili ya kama watabaini lolote usiku wa siku ile. Saa 2 za usiku ndio muda ambao Mama Hilda aliachiwa na mwenyekiti wa kijiji ili aende nyumbani kwake. Walikuwa wameshamtafutia kanga za kujihifadhi zilizokuwa zimeazimwa kwa mke wa mwenyekiti, maana nguo aliyokuwa ameivaa mwanzo ilikuwa imechanika vibaya mno, ilikuwa ni sawa na kuwa kama hajavaa nguo yote kabisa. Mama Hilda alitembea kwa kujificha ficha mpaka nyumbani kwake, ambapo alishangaa sana kuona moto ulikuwa unawaka pale nyumbani kwake, na alishangaa zaidi kwa sababu mida ile ilikuwa ni vigumu sana kuona moto unawaka nyumbani kwake kama vile, kwa sababu yeye pamoja na Hilda mida kama hii huwa wanakuwa kwenye ulanzi. Hata mtoto wa Hilda pia ameshazoea kula kwa majirani tu. Mama Hilda alipotazama vizuri aligundua kwamba aliyokuwa nyumbani pale alikuwa ni wifi yake. Hakushangaa tena kumuona pale kwa sababu ni yeye ndiye aliyempelekea ujumbe kwamba aje kusaidia kumuuguza kaka yake. Mama Hilda akiwa anaamini kwamba wifi yake hakuwa anajua lolote lililokuwa limetokea mchana, akapitiliza kuelekea ndani bila hata kumsemesha wifi yake huyu. Habari wifi. Kabla hajafikia mlango akasalimiwa vile. Hakuitikia salamu ile, aliendelea tu na safari yake Mama Hilda. Sasa wifi unaninunia mimi, kwani mimi ndiye niliyekufumania? Aliuliza vile shangazi yake Hilda kwa sauti ya ukorofi hivi. Hapo ndipo Mama Hilda akasimama na kugeuka. Naomba ufuate ya kwako, hayo mengine hayakuhusu, sawa? Alizungumza vile Mama Hilda kwa sauti ya shari pia. Yasinahusu kwa nini? Kwani unayomfanyia kaka yangu ni mazuri? Unamtelekeza tu hospitali alafu unaenda kuinamisha vichakani huko, ndo mazuri hayo eh? Alizungumza vile shangazi kwa sauti ile ile ya kikorofi. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba wawili hawa walikuwa wapikwe katika chungu kimoja muda mrefu sana. Sasa wifi, naona unanitaka la rohoni sasa. Nasema nitakubomoa sasa hivi mimi. Alizungumza vile Mama Hilda huku akiwa anageuka na kisha kumsogelea shangazi. Nani umbomoe malaya mkubwa wewe? Na tena ukome kuniita wifi mimi. Kwa kakangu yupi aliyekoa wakati unamtelekeza hospitali na kwenda kufanya uchafu wako huko? Alizungumza vile shangazi, na wakati ule Mama Hilda akamzabua kofi la mgongoni. Hapo ndipo Mama Hilda ni kama alikuwa amewasha moto hivi, maana shangazi aliinuka na kipande cha kuni ambacho alikichomoa pale jikoni akakivurumusha kichwani kwa Mama Hilda ambaye bado maumivu ya teke la kitumbuani alilokuwa amepigwa mchana yalikuwa yanaendelea kusikika kwenye kitumbua. Ile tu anataka kujitetea akashtuka ukuni mwingine ukija kichwani kwa vile kwepa na kukinga mgongo. Hapo kilisikika kishindo tu pamoja na kilio cha Mama Hilda. Alikuwa anapiga kelele Mama Hilda huku akiwa anakimbilia kule ambako alikuwa ametoka, na shangazi ya kumwasha alizidi kumshushia kipigo cha mbwa mwizi kama kawaida. Kelele za Mama Hilda zilisikika tu kwa wale ambao walikuwepo nyumba za jirani na ziliwafanya waje katika eneo la tukio na kumwamulia Mama Hilda ambaye alichomoka na kupotelea gizani, hakujulikana kabisa alikuwa ameelekea wapi. Mshenzi sana wewe, na usirudi tena hapa, alizungumza vile shangazi kwa hasira kweli kweli. Na ninamsubiri na huyo malaya mwenzio arudi hapa, eti anajifanya tembele la uani. Sasa leo namtandika na ataenda kugawa vizuri hilo papa lake hilo. Alizungumza vile shangazi kwa hasira huku akiwa anarudi kwenye jiko ambalo alikuwa ameliwasha kwa kutumia kuni. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa chakula cha mgonjwa mara baada ya kudhaminiwa na nesi akakope kwenye moja kati ya magenge pale kijijini kwa ahadi ya kwamba italipwa pesa siku inayofuata. Yaani afadhali kabisa, maana huyo mama ajielewe kabisa kiukweli. Yaani mambo ambayo yanafanya utadhani ni mwanga kabisa. Walisikika vile baadhi ya watu kati ya wale ambao walikuwa wamekusanyika wakimsifu shangazi kwa kitendo alichokuwa amekifanya.
Wakati ule ule pia mtoto wa Hilda alikuwa anakimbilia nyumbani kwao mara baada ya kuona leo moto unawaka mapema. Ilikuwa ni ishara kwamba watu walikuwa wamerudi mapema. Saa 2 za usiku pikipiki mbili zilisimama nje ya baa ya Mtini Pub karibu na Toyota Corona jeupe. Zilikuwa zimebeba watu watatu kila pikipiki moja. Wote walikuwa wamevalia makoti meusi na kofia za soksi, nazo pia zilikuwa nyeusi vile vile. Na waliposhuka kutoka kwenye pikipiki zile, mmoja wapo alitoa simu na kisha kupiga. "Oya, tumeshafika Mtini hapa, tuko hapa nje," alizungumza vile yule mwenye kuongea na simu, na pasipo kusikia alishikuwa ameongea na mwenzao, wakasikia tena akiwa anazungumza. "Poa poa, basi fanya fast eh," alizungumza vile yule mwenzao na kukata simu ile. "Vipi Vitusi, anasemaje huyo?" aliuliza vile mmoja kati ya wale vijana waliokuwa wameshuka kwenye pikipiki zile. Anasema kwamba nakuja, tumsubiri hapa hapa, alijibu vile Vitusi. Tumsubiri kivipi bwana? Si aseme kwamba tuzame ndani na sisi tukasitue na bapa kisha tuzame kazini baadaye baadaye, alizungumza vile yule ambaye alikuwa ameuliza mwanzo. Da, Zido bwana, usiwe na haraka kiasi hicho. Unadhani yeye yuko hapa anafanya kitu gani? Si anapiga vitu au? Alizungumza vile vitu sio kwa akiwa anaendelea tu kumsubiri waliokuwa wamempigia simu ambaye alikuwa ni Taaribu. Mara baada ya Leila kuwafikisha nyumbani baba pamoja na mama Higino, yeye akarudi mjini kwenda kuungana na kina Soraya. Alikuwa anatumia gari la mzee Frank alilokuwa amepewa na babake na Soraya siku ile, aina ya Suzuki Escudo. Na kwa alikuwa anapanga kwamba siku inayofuata atakuja kuwafundisha kuendesha gari hilo ambalo leo angelala nalo Leila nyumbani kwake kule Makambi. Lakini ilikuwa na mara baada ya kumaliza kuweka mtego wao, maana SMS ilikuwa inaelekeza kwamba kesho, yani leo, wasifanye makosa kabisa. Na kiukweli walikuwa wameshaona kabisa kwamba funguo moja haikuwepo pale mlangoni. Aliwaacha mama pamoja na baba Higino wakielekea zahanati kumtazama mzee Komba, na kwa njia nzima walikuwa wanazungumza kwa furaha wakimsifu mtoto wao Higino kwa mambo aliyokuwa ameifanyia familia mzee Mahmudi, yaliyokuwa yamepelekea kumpata msichana mzuri kama Soraya ambaye anakwenda kwa mke wake siku za hivi karibuni. Na katika maongezi yao pia hawakuwahi kabisa kuzungumzia familia mzee Komba wala kuisimanga kwa yote waliokuwa wamewafanyia, na pia hawakuikumbuka kabisa baiskeli ambayo walikuwa wameisahau nyumbani kwa mzee Mahmudi. Pale hospitali walimkuta nesi aliyeshinda mchana kutwa akiwa anajiandaa kuondoka. Ilikuwa na mara baada ya kuja mwenzake kumpokea. Naona mjini kulikuwa na mambo mengi sana jamani, eh? Ndio mnarudi sasa hivi? Aliuliza vile kwa utani yule nesi. Yaani wewe acha tu nesi. Mambo yaliyotokea huko ni zaidi ya kushtukizwa yani. Mpaka sasa si wenyewe tuko hoi kabisa, alizungumza vile mama Higino akiwa anaonyesha tabasamu pana la furaha usoni mwake, na kwa mzee Komba naye alikuwa anaonekana kutabasamu kwa kufurahia ujio wa wale wawili. Kama mambo ni mazuri basi tunashukuru, naona mmekuja sasa kukutana na mgonjwa kama mlivyoahidi, eh? Alizungumza vile nesi akiwa anaonekana kuwa na tabasamu la matumaini mara baada ya kuwaona akina Frank. Ndiyo bwana, maana mzee Komba alinisisitiza sana kwamba nije hapa, alizungumza vile mzee Frank huku akiwa anamtazama mzee Komba, na wakati ule ule walimwona dada yake Komba akiwa anaingia pale hospitali. Alikuwa ameongozana na mtoto wa Hilda, yani mjukuu wa mzee Komba. Kwa kweli kaka, maisha yako na familia yako unayajua wewe mwenyewe tu, alizungumza vile shangazi aliyebeba sahani mbili za plastiki, moja ilikuwa imefunikwa tu juu ya nyenzie. Vipi dadangu, bwana hivyo kuna jambo gani tena huko? Aliuliza vile yule nesi aliyokuwa ameshinda mchana, huku watu walikuwa wanageuka na kumtazama shangazi. Shikamoo babu. Shikamoo bibi, alisalimia vile mtoto wa Hilda huku akiwa anajipapatua kutoka kwa shangazi pamoja na mama yake na kumfuata mzee Frenki. Alienda moja kwa moja na kumshika mkono akionyesha kwamba bado alikuwa anawakumbuka sana hawa wazazi. Babu, naona sasa walinitoroka moja kwa moja, eh? Alizungumza vile mzee Frenki ambaye siku zote ambazo Hilda na mtoto huyu alikaa pale nyumbani kwake hajawahi kuonyesha kabisa chuki juu ya mtoto huyu. Mama ni leti, alizungumza vile mtoto wa Hilda kwa kisauti cha kuchangamka hivi, na kwa mzee Komba alikuwa anawatazama tu kwa macho ambayo yalionyesha machungu ya wazi kabisa, maana aliweza kuwa na upendo wa wazi kabisa kati ya wawili hawa, yani mzee Frenki pamoja na mjukuu wake. Kwani wawezi kuja pale nyumbani wewe mwenyewe? Aliuliza vile kwa kutania vile mzee Frenki. Ni wazi alikuwa anaishi na hivi, ni wazi aliishi naye vizuri sana mtoto huyu. Mara baada ya maongezi mawili matatu ya mzee Frenki pamoja na mjukuu yule, ndipo shangazi alipoeleza kilichotokea kule nyumbani kwa kumtandika mama Hilda mpaka kukimbilia kusikojulikana. Hadithi hii ilitoa mwanga kwa kile ambacho kilichomtokea mama Hilda mchana na kiliwaacha midomo wazi mzee Frenki pamoja na mke wake mama Higino. Bwana Frenki, hakika wewe ni mtu mwenye moyo wa pekee sana.
Siwezi kabisa kuamini kwamba licha ya yale yote ambayo yalitokea, eti leo hii umenisaidia kunikimbiza hospitali na kuokoa maisha yangu kwa kugharamia matibabu yangu yote kule hospitali, alizungumza vile mzee Komba mara baada ya usimulizi ya dada yake juu ya mama Hilda. Ah, mzee Komba, tufanye mepita bwana. Kuna mambo yakitokea huwa hatuwezi kabisa kukumbuka kwamba tuna ugomvi. Badala yake tunaweka tofauti pembeni na kutatua tatizo tu, alizungumza vile mzee Frenki kwa sauti iliyojaa upole na urafiki. Na kwa kurithibitisha hilo, mzee Frenki akampatia dada yake na Komba kiasi cha pesa shilingi 10,000, pia yote na kwa ajili ya huduma za mgonjwa. Akamweleza dada yake na Komba kwamba atakapohitaji kitu chochote kwa kipindi kile atakachokuwa anamhudumia mgonjwa, basi anaweza kwenda pale nyumbani kwake kumweleza mke wake ama yeye na atapatiwa. Vile vile pia akamweleza nesi kwamba kama kuna gharama za dawa zitakazokuwa zinahitajika, basi usisite kumweleza ili mradi mzee Komba apate matibabu tu. Mwisho aliagana na kuondoka zao kuelekea nyumbani kukagua zawadi ambazo alikuwa amepewa kule kwa Bwana Mahmudi. Tayari watu walikuwa wameshatawanyika nyumbani kwa Mahmudi, na tayari mama pamoja na baba Soraya walikuwa wameshaswali swala ya Isha, na sasa walikuwa mezani wanapata chakula cha jioni, na huku walikuwa wanajadili mambo mawili matatu kuhusu tukio lile ambalo lilikuwa limetokea leo pale nyumbani kwao. Sijui Taaribu atakuwa na maana gani kutuambia kwamba Higino alihusika na tukio la utekaji wa Soraya, aliuliza vile mama Soraya kwa sauti ya masikitiko kweli kweli. Na tena umenikumbusha, hivyo huyo atakuwa wapi na maana kutwa nzima ya leo hajagusa kabisa hapa nyumbani? Aliuliza vile mzee Mahmud kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Hapo hakukuwa na mwenye jibu, sio mama Soraya wala baba Soraya mwenyewe. Wote hawakujua kabisa Taaribu alikuwa wapi mchana wote wa shughuli. Soraya pamoja na Higino walipokuwa wanakatiza eneo la Mtini Pub, ni kama Soraya alikumbuka jambo fulani hivi. Hivi Higino, sijawahi kukuuliza kama unakunywa pombe? Aliuliza vile Soraya huku akiwa anatazama ile baa, na pakaona watu sita waliosimama pembeni ya gari jeupe na pikipiki mbili. Walikuwa wamevalia makoti meusi tu. Mimi situmii kabisa pombe ya aina yoyote ile. Kabla Higino hajamaliza kuzungumza, mara Soraya akambinya mkono. Higino, hebu ona kule, alizungumza vile Soraya kwa sauti ya kunong'ona hivi. Higino akatazama upande ule ambao alikuwa anautazama Soraya, ni upande wa maegesho ya Mtini Pub wa magari, ni upande wa nyuma wa baa ile. Unakumbuka zile pikipiki ni kama zile ulizokuja nazo wale majambazi kule mashambani kule, alizungumza vile Soraya huku akiwa anatazama kule kwenye maegesho. Kama zinafanana japo sikuzitazama vizuri siku ile. Alafu hao jamani kama wale waliokuwepo kule shambani kule, alizungumza vile Higino ambaye mara baada ya kutazama vizuri akamwona Vitusi. Halafu yule jamaa si ni rafiki yake Tar. Higino hakuweza kumalizia kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuongea, maana aliganda ghafla huku wote walikuwa wanatazama upande ambao ulikuwa ni mita kama 25 kutoka pale ambapo alikuwepo wao. Walikuwa wanatumbulia macho watu wawili waliokuwa wanatoka kwenye mlango wa nyuma wa Mtini Pub. Hawatokea lini wamekuwa marafiki hawa? Aliuliza vile Soraya kwa sauti ya chini iliyojaa mshangao. Kwa macho yao waliweza kuwaona Taaribu pamoja na Idi wakitoka ndani, na walikuwa na sigara zao mkononi. Walikuwa wanatembea kuwafuata wale vijana sita waliokuwa wamevalia majaketi meusi wakisimama karibia na pikipiki zao. Hapo Soraya pamoja na Higino walitazamana kwa macho ya ungamuzi kama vile walikuwa wameambizana jambo hivi. Tumewabamba. Mara baada ya kutazama na kisha waliwatazama tena kina Taaribu, na bado walikuwa wanaendelea tu kutembea taratibu kuelekea upande ule waliokuwa wanaelekea, upande ambao ndio nyumbani kwa kina Soraya. Unamwona Taaribu yuko na Idi? Aliuliza pale Soraya huku macho ameelekeza upande ule ule ambao waliopo kina Taaribu, yani kwenye maegesho ya magari katika baa ile ya Mtini Pub. Idi ndo nani? Mimi nimemwona rafiki yake Vitusi pale, alizungumza pale Higino. Hapo Soraya akatazama vizuri kama angemtambua huyo Vitusi. Mimi mbona simjui? Mimi pale namjua Idi tu yule ambaye ametoka naye kule ndani. Ndio yule aliyenitilia dawa kwenye juisi mpaka ukanileta kwa mama, alieleza vile Soraya. Na sasa walikuwa wameshasogea mbali kidogo na eneo lile, walisimama na kisha waligeuka na kuwatazama kina Taaribu ambao sasa walikuwa mbali kama mita 50 hivi. Au kumbe ndio yule, kumbe ni marafiki wa Taaribu, aliuliza vile Higino kwa sauti ya mashaka hivi. Ndio na mimi nashangaa. Alafu naona zile pikipiki zile sio zile walizokuja nazo kunikaba kule shambani kweli? Aliuliza vile Soraya huku akiwa anaendelea tu kuwatazama kina Taaribu ambao walikuwa wanaonekana kuzama kwenye maongezi muhimu sana. Ni kweli kabisa zile pikipiki zinafanana kama zile zile. Alafu na wale waliovaa majaketi wako sita. Ni kama wale wale waliokuja kule shambani kwa kuvamia nao walikuwa sita vile vile, alizungumza pale Higino ambaye sasa Waliweza kuona kina Taarabu wanamaliza kuzungumza na kuingia ndani ya baa. Walikuwa wanaacha pikipiki zao pale pale nje. Tuanze basi tukaage nyumbani alafu tuanze kujifanya tumeondoka na kisha tuanze kuwafuatilia, alishauri vile Soraya, na kisha walianza kuondoka zao kuelekea nyumbani kwa kina Soraya. Hilda alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anakuja naye Ulanzi, na sasa walikuwa wamelewa njui kabisa. Walitoka pale huku wakiwa na yumba yumba wakaelekea njia ya Songea Boys, upande ambao wanakaa wao, yani mtaani kwao. Na huku walikuwa wanatazama kushoto na kulia kuangalia kama kuna kichaka ambacho kinaweza kuwapatia hifadhi ya muda kusudi wapeane dudu. Njiani walikuwa wanazungumza hili na lile tu. Walikuwa wanazungumza kwa furaha na vicheko. Usingesema kabisa kwamba Hilda baba yake alikuwa huyo hospitali, alikuwa amelazwa anaumwa, na mama yake alikuwa amekutwa na majanga ya kujitakia, na pia kujali kabisa kama mtoto wake mdogo amemwacha nyumbani bila msaidizi yoyote ule, japo alikuwa anaamini kwamba majirani wasingemwacha na njaa mtoto wake. Usiku huu giza lilikuwa nene, watu walikuwa wanapita kwa uchache sana kwenye barabara hii yenye vichaka vingi virefu na vifupi. Kulikuwa na umbali kama wa mita 400 mpaka kufika makazi ya watu, na hali ya hewa ilikuwa ni kaubaridi fulani hivi na ukimya wa hali ya juu sana. Sasa zilikuwa zinasikika sauti za kadabeli za Hilda pamoja na Chacha, yani viatu vya plastiki vilivyokuwa na mikanda vya ule mwanaume wake yule. Tufanye hapa hapa bwana, alizungumza vile Hilda kwa sauti ya kilevi, na kwa alikuwa anamshika mkono mwanaume yule na kisha kuanza kumvutia kichakani. Yule jamaa kiukweli hakuwa mbishi, kwa sababu alichokuwa anahitaji yeye ilikuwa ni kula kitumbua tu. Ndani ya kichaka kile walipiga hatua chache kabla Hilda hajaachia mkono wa yule jamaa na kupandisha gauni lake juu mpaka usawa tumboni, akashusha nguo yake ya ndani, alafu akainama akiacha vyombo nyuma vikionekana wazi kabisa. Yule jamaa kuona vile akafungua zipu ya suruali yake na kutoa dudu ambalo tayari lilikuwa limeshasimama, na kisha bila kuhangaika sijui nini na nini kuchezea na wapi sijui kitu gani, yakalengesha dudu kwenye kitumbua cha Hilda na kuzama ndani. Kisha alianza kupambu kwa fujo kama zote hivi, huku Hilda alikuwa anasaidia kwa kurudisha nyuma kiuno chake na kupeleka mbele. Wote walikuwa wanatumia nguvu na kasi kubwa. Ungeweza kushangaa kwa nini walikuwa wanatembea kwa kuyumbayumba, lakini kwenye tendo hilo walikuwa wanatumia nguvu kiasi kile. Yaani ni kama walikuwa wanapima na nguvu hivi, na ni kama walikuwa hawajalewa kabisa. Tendo liliendelea kwa dakika 3 mbele, ndipo yule jamaa ambaye muda wote alikuwa amekibana kiuno cha tembele la uani kwa mikono yake miwili, ungesema kwamba alikuwa amekamata mbuzi aliyegoma kutembea akiwa anajaribu kumsukuma mbele. Aliachia mkono mmoja na kupeleka mkono wake huo katikati ya mfereji wa makalio ya Hilda ambaye kwa sasa jina lake ni Tembele. Alianza kupapasa kwa kidole gumba kama vile kuna kitu alikuwa anakitafuta hivi kwa kubonyeza bonyeza, na kwa alikuwa anaendelea tu kupambu mpaka alipofanikiwa kugusa mlango wa kabati. Alishindilia kidole ambacho mwanzo kilizama mpaka usawa wa ukucha wote, katika hali isiyokuwa ya kawaida kwa yule jamaa ambaye alitegemea kuona Tembele yani Hilda akishtuka. Alimuona msichana huyo ndio kwanza alikuwa anazidi kujirudisha nyuma, kwa maana kwamba alikuwa anafanya vile ili dole gumba lizame zaidi makalioni kwake, na kweli kidole kile kiliingia chote mpaka kwenye kifundo. Hapa akachomoa huku akiwa anaendelea kupambwa na kutemea mate, kisha akarudisha tena pale pale, na alikuwa anazamisha tena. Safari kilizama bila kikwazo chochote kile. Hapo Hilda akaongeza tena kasi ya kusukuma makalio yake. Vipi, unataka kujaribu na huko? Aliuliza vile Tembele ambaye sifa yake kubwa ilikuwa ni uwanja wa mazoezi wa vijana na wazee ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanamtumia Hilda kama kutaka kujifunzia jambo jipya kwenye mapenzi. Jamaa aliitikia tu kwa ule mwitikio wa mguno. Hapo Hilda akapeleka mkono kwenye kitumbua chake na kisha kuikamata dudu, akaichomoa na kisha kuipandisha kwa juu, na kisha akailengesha kwenye mlango wa kabati na kujirudisha nyuma kwa nguvu. Ungesema kwamba alikuwa anaipeleka kwenye kitumbua. Kambale akazama kwenye tope na kazi ikaendelea kama ilivyokuwa mwanzo. Ni kweli kabisa yule jamaa alipania kujaribu mgongo wa Tembele, maana dakika mbili kwake zilikuwa ni nyingi sana. Akamwaga mzigo wake kumaanisha kwamba alikuwa amemaliza. Tembele alisubiri Kambale ajichomoe kwenye tope mwenyewe, kisha alichukua nguo yake ya ndani na kutumia kama kitambaa kujifutia vifaa vyao vya kufanyia ngono, na kisha kaifunga kwenye pindo ya kanga yake, alafu akaingia barabarani na kutawanyika. Kila mmoja alielekea upande wake tu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Tembele la Uani. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.